Sasa tutasoma kitabu hiki Manhaju Salikin cha al-Imam Saadi rahimahullahu ta'ala. Hebu msomaji asome. اقرأ ولا تلحن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: كتاب البيوع. الأصل فيه الحل. قال تعالى: وأحل الله البيع وحرم الربا. فجميع الأعيان من عقار وحيوان وأثاث وغيرها يجوز إيقاع العقود عليها إذا تمت شروط البيع.
حسبك. يقول المؤلف رحمه الله تعالى، yani kusema المؤلف maana yake mtunzi wa hiki kitabu ambaye ni al-Imam Abu Abdullah Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah ibn Nasir ibn Hamad As-Saadi, au kitaka tusema al-Imam As-Saadi rahimahullahu ta'ala, ndiye mtunzi wa hiki kitabu. Anasema hiki ni chuo cha bei, hiki ni chuo cha bei, ni chuo cha biashara. Akaleta kwa wingi pale ahlul buyu' ili ziingie zile bei zote. Sasa anasema al-aslu fihi, asli katika bei, yani biashara, asli katika biashara alhillu ni uhalali. Asli katika biashara ni halali, kwa maana kwamba ni jambo limeruhusiwa kisheria. Na ushahidi wa hilo akasema qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, na amehalalisha Allah biashara na ameharamisha riba. Hiyo ndio asli kwamba biashara ni halali, imehalalishiwa. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, amehalalisha na amehalalisha Allah bei biashara yani, na ameharamisha riba. Hii ni aya ya 275 katika suratul Baqara. Na jambo hili limethibiti uhalali wake kupitia Qur'ani kama aya hii tuliyoisoma, kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kupitia ijma', maafikiano ya wanawachuoni wa Kiislamu kwamba biashara ni kitu cha halali. Fajami'ul a'yan, vitu vyote, fajami'ul a'yan, vitu vyote, min aqarin, navyo ni mali zisizohamishika, yani itaingia viwanja, bustani, mashamba, hata nyumba pia itaingia hapo. Mali zote ambazo hazihamishiki zinaitwa aqar. Wa min aqarin, nazo ni aqari au katika aqar, wa hayawanin, na wanyama, wa athathin, na samani, yani furniture zile, vitanda, magodoro, makochi na vitu kama hivyo, wa ghairiha, na visivyokuwa hivyo. Yajuzu iqa'u al-uqudi 'alayha, itajuzu. Tukisema itajuzu maana yake itafaa, ni halali kupitisha biashara, kupitisha bei juu yake, yani inajuzu kuviuza, inajuzu kuvinunua. Idha tammat shurutu al-bay'i, pindi zitakapotimia sharti za biashara, pindi zitakapotimia sharti za biashara. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni halali kuuza, kununua, maadamu sharti za biashara zimetimia. Kwa maana kwamba katika kuuza na kununua kuna masharti ambayo Muislamu anatakiwa ayajue. Iqra.
قال المؤلف رحمه الله: فمن أعظم الشروط الشرط الأول الرضا، لقوله تعالى: إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. الشرط الثاني وألا يكون فيها غرر وجهالة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الغرر، رواه مسلم.
ويدخل فيه بيع الآبق والشارب، وأن يقول بعتك إحدى السلعتين أو بمقدار ما تبلغ الحصاة من الأرض،
Au bimiqdari
أو بمقدار ما تبلغ الحصاة من الأرض ونحوه، أو ما تحمل أمته أو شجرته، أو ما في بطن الحامل، وسواء كان الغرر في الثمن أو المثمن.
ونحوه. طيب، المؤلف رحمه الله تعالى akaanza kutaja masharti, kwa sababu amezungumza kuwa hivi vitu vyote vilivyotajwa na vinginevyo ni halali kuuzwa, ni halali kununuliwa, lakini pindi yatakapotimia masharti ya kuuza na kununua. Sasa masharti ya kuuza na kununua ni yapi? Akaanza kutaja, anasema famin a'dhami shurut, na katika zilizokubwa zaidi katika masharti, yani masharti yaliyo makubwa zaidi, aridha ni ridhaa. Aridha ni ridhaa, kuridhia. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, isipokuwa ikiwa ni biashara itokanayo na maridhiano kwenu nyinyi, isipokuwa ikiwa ni biashara itokanayo na maridhiano miongoni mwenu. Ikiwa mtauziana na mkaridhiana, basi mmehalalishiwa biashara hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa sharti za kuuza na kununua ni kuwa yule muuzaji ameuza kwa ridhaa yake bila ya kulazimishwa, pasi na haki, na yule mnunuzi amenunua kwa ridhaa yake pasi na kulazimishwa. Kwa maana ya kwamba mtu atakapouza kitu kwa kulazimishwa bila ya haki, basi biashara hiyo itakuwa ni batil, haitafaa. Wamlazimisha mtu, lazima uniuzie kitu fulani, la sivyo nitakufanya kitu fulani, pengine una nguvu juu yake, ukamlazimisha lazima auze kitu chake, niuzie hii nyumba, la sivyo mimi nitakuonyesha kama mimi ni nani. Au umemvamia na watu wako kinguvu kwamba lazima auze kitu fulani. Hata kama atauza, lakini biashara Kiislamu itakuwa biashara haijapita. Na yule aliyelazimisha pasi na haki atakuwa amekata mali ya ndugu yake, amechota mali ya ndugu yake kwa haramu, na hajakimiliki kitu kile. Kwa hiyo akikitumia atakuwa anatumia haramu. Hivyo hivyo upande wa mnunuzi, kama atalazimishwa, lazima ununue kitu fulani, nunua kitu hiki, la sivyo utafanya jambo fulani, na kweli anaona atadhurika, akanunua kitu hicho kwa kulazimishwa, hakuna biashara hapo. Yule aliyemlazimisha mwenzake atapata madhambi katika hilo. Kwa hiyo ridhaa ni kitu cha msingi. Nimezungumza katika lugha hapa nikasema mtu atakapolazimishwa bila pasi na haki, kuna wakati mtu anaweza kulazimishwa akawa amelazimishwa si kwa ridhaa yake, lakini ni kwa haki. Ikiwa ndio hivyo, biashara itakuwa haina shida yoyote, imepita. Kwa mfano muflis, mtu aliyefilisiwa au aliyefilisika katika mali yake, kwa maana madeni yake yamezidi rasilimali yake au yamezidi mali yake, pengine mali yake yote alionayo ikipigwa tathmini yapatikana milioni 10, milioni 20, lakini ana madeni milioni 50, au ana madeni kama hivyo, mali kama hiyo, yani kwa maana adaiwa milioni 20 na mali yake yote ni milioni 20, na watu wataka haki zao. Amekwenda kukopa benki, amekwenda kukopa mahali fulani, aambiwa alipe, hana mali, wenye kudai wataka haki zao. Hakim atatoa oda maalum ya kuuzwa mali za huyu mdaiwa ili watu wachukue haki zao. Kwa hiyo hata kama hataki, lakini pale analazimishwa kwa haki. Umefahamu? Kwa hiyo illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, isipokuwa ikiwa ni biashara itokanayo na maridhiano kutoka kwenu. Kwa hiyo hili ni sharti, lazima watu waridhiane katika biashara.
Albai'u walmushtari, muuzaji na mnunuzi. Wala yakuna fiha ghararun, na pasipatikane ndani yake, ndani ya hiyo biashara, hadaa, pia tunaweza kuita khiana. Gharari ina maana pana kabisa, kuna vitu vingi vinahesabika ni gharar, khiana, hadaa. Kwa hiyo isipatikane katika biashara hadaa wa jahala, na kutokufahamu. Hii ni sharti ya pili, kwa maana ya kwamba hiyo bidhaa inayouzwa, almabia, bidhaa yenye kuuzwa ni lazima iwe inafahamika baina ya mnunuzi na muuzaji, ima kwa kuona au kwa kusifiwa, kwa kupewa wasifu, wasifu ambao unaweza kuhadidi maana ya kitu hicho au uhalisia wa kitu hicho. Kwa hiyo haitafaa kuuza kitu ambacho hakifahamiki, ima kiasi chake au dhati yake, kwa sababu kuuza kitu usichokijua au kununua kitu usichokijua ni sehemu katika hadaa na khiana, inaitwa gharar. Na akatoa ushahidi muallif rahimahullahu ta'ala akasema, li anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an bai'il gharar, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza biashara ya hadaa. Rawahu Muslim, hadithi ameipokea Imam Muslim. Kwa hiyo ukitazama hapa kwa undani utaona kwamba kuna masharti ambayo yanazingatiwa kwenye bidhaa na kuna masharti yanayomhusu muuzaji na mnunuzi. Masharti yanayomhusu muuzaji na mnunuzi ni ridhaa, na mengine yatatajwa, lakini moja katika yao ni ridhaa baina yao, al-aqidan, wale wenye kufanya mkataba wawili lazima yapite maridhiano baina yao, na si masala ya kulazimishana. Na sharti katika bidhaa, moja katika masharti yake ni kuwa bidhaa hiyo inafahamika. Haitafaa kununua au kuuza kitu usichokifahamu, ukijui. Nimekuuzia kitu kimoja hivi, nipe shilingi 10,000. Kitu kimoja kipi? Haitakiwi. Haya, kisha akasema fayadkhulu fihi, pataingia ndani ya hilo, katika hiyo bei ya gharari hiyo itaingia ndani yake bai'ul abiqi, kumuuza mtumwa aliyetoroka. Kabai'i bai'ul abiqi, kwani imekuja hivyo? Kumuuza mtumwa aliyetoroka. Katika wakati huo wa nyuma, mambo ya biashara za watumwa wakiuzwa. Sasa mtumwa ashatoroka, amekimbia, anambia nakuuzia yule mtumwa wangu. Yupi? Yule aliyetoroka. Kwa hiyo hapa kwa sasa hivi za kuingia mathalan biashara za kuuza magari yaliyoibiwa, gari limeshaibiwa, juu liko wapi, waliuza katika hali kama hiyo. Kwa hiyo haitafaa kwa sababu haliko katika himaya yako pale. Kadhalika washaridi, na mnyama aliyetoroka, ng'ombe amekata kamba au ametoka kwenye zizi amekimbia, wewe watafuta mteja wamuuza na wajua kwamba hayuko. Wa an yaqul, na kusema, inaingia katika bei ya khiana vile vile, na mtu kusema bi'tuka ihda sil'atayn, nimekuuzia wewe moja ya bidhaa mbili katika hivi vitabu viwili, nimekuuzia kimoja, katika hizi simu mbili hizi nimekuuzia moja. Ipi? Hujaainisha, haifai. Nimekuuzia moja ya simu hizi mbili kwa shilingi 500,000. Alipoleta 500,000 ukatafuta ile mbaya ukampa. Sasa mbona nipa hii na mimi nilikuwa nataka, lakini nimekuambia moja katika hizi. Ugomvi unaanzia hapo. Sasa kwa kufunga milango ya ugomvi na kufunga milango ya kula mali za watu kwa batil, sheria ikazuia mlango huu wa kuuza mtu kwa njia ya hadaa. Miongoni mwa hivyo ni kuuza kitu au mtumwa aliyetoroka au mnyama aliyekimbia, au kusema nimekuuzia moja ya bidhaa zangu mbili hizi, bi'tuka ihda sil'atayn, nimekuuzia wewe moja ya bidhaa mbili.
Au bimiqdari ma tablughu alhasatu min al-ard, muuzaji akamwambia yule mnunuzi, nimekuuzia wewe kiasi cha pale itakapofikia jiwe, kiasi ambapo itafikia hiki kijiwe katika ardhi. Kwa maana nimekuuzia ardhi, wewe rusha, shika jiwe hili, rusha nguvu yako yoyote, tumia nguvu zako zote, litakapotua jiwe basi mpaka hapo nimekuuzia kwa milioni 5. Si masala kwamba nimekuuzia eka moja au eka mbili, chukua jiwe ilirusha, litakapotua mpaka hapo milioni 5, au mimi narusha, litakapotua mahali hapo basi nimekuuzia wewe kwa kiasi kadhaa. Hakuna biashara ya aina hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama naha an bai'i al-gharar wal-hasa, ameikataza bei ya hadaa, kadhalika bei ya kurusha vijiwe. والحديث صحيح أخرجه الإمام أبو داود وصححه الألباني رحمه الله تعالى. Kwa hiyo pia ni katika bei ya biashara ya hadaa. Ina maana kwamba chini yake kutakuja mifano mingi ya aina kama hiyo. Wama tahmilu amatuhu, na nimekuuzia kile ambacho kitabebwa na mjakazi wake, kwa maana kile ambacho kimebebewa ujauzito na mjakazi wake. Una mjakazi wewe, yani kisema mjakazi ni mtumwa wa kike. Mtumwa wako wa kike ana mimba, wamwambia mnunuzi, mimi nimekuuzia yule mtoto aliyekutumboni kwa yule mjakazi. Au shajaratuhu, au kile ambacho kimebebwa na mti, kwamba nitakuuzia maembe mwaka huu, mwembe wangu huu ukizaa, basi nimekuuzia maembe haya kwa shilingi 200,000. Nimekuuzia zabibu zitakazozaliwa hapa kwa shilingi milioni kadha, na hazipo katika mti. Hii ni katika biashara za hadaa. Kwa mifano yake iko mingi hapo, kama ni machungwa, kama ni miogo, kama ni kitu kadha, basi vyote hivyo vitaingia hapo. Au ma fi batni alhamil, au nimekuuzia kilichomo katika tumbo la mnyama huyu mwenye mimba. Una ng'ombe wako ana mimba tayari, ushatafuta mteja kwamba mtoto atakayezaliwa pale wewe wamuuza. Ile ni gharar, ni bei ya gharar, bei ambayo biashara ambayo ndani yake kuna hadaa. Huu ni mfano wa saba, ametaja mifano mingi hapa, lakini huu ni mfano wa saba ameutaja Sheikh rahimahullahu ta'ala, kwa sababu ndani yake kuna hadaa, katika mifano ambayo ndani yake kuna hadaa. Kisha akasema wasawaun kana alghararu fi thamani au almuthamman, ni mamoja ilikuwa hadaa iko katika thamani au iko katika bidhaa. Hii ndio lugha ya ufupi, almuthamman, chenye kutiwa thamani, yani bidhaa. Vyote hivi havitakiwi viwe na hadaa, kwa maana kwamba athaman an yakuna athaman ma'luman walmuthammanu ma'luman. Wakati wa kuuziana lazima ile thamani ya kitu hicho iwe yajulikana. Nimekuuzia kitu fulani kwa kiasi kadhaa, sio masala nipe chochote tu, chochote tu, ngapi, au nitakachokitoa mfukoni ndio hicho hicho, utakuwa ndio haki yako. Ukatoa mrundo wa pesa ukampa ngapi, chukua tu hizi, wewe nipe. Haijulikani hizi ni kiasi gani. Haitakiwi biashara ya namna hiyo. Lazima thamani ifahamike na bidhaa pia ifahamike, vitu vyote hivyo vinafahamika ili kuondosha utata baina ya watu. Kisha akasema endelee.
قال المؤلف رحمه الله: الشرط الثالث: وأن يكون العاقد مالكا للشيء أو مأذونا له فيه، وهو بالغ عاقل رشيد. الشرط الرابع: ومن شروط البيع أيضا ألا يكون فيه ربا.
Almuallif rahimahullahu ta'ala katika masharti aliyoyataja ambayo ni sharti ya nne, anasema wa an yakuna al-aqidu malikan lishay, ni kuwa yule mwenye kufunga mkataba, yule muuzaji ni mwenye kukimiliki kitu, ndiye mmiliki wa hicho kitu, yeye ndiye mwenye mamlaka na ndiye mmiliki halali wa hiyo bidhaa inayouzwa.
Wa an yakuna al-aqidu malikan lishay, na kuwa yule mwenye kuuza ni mwenye kumiliki kitu, ndiye mmiliki wa hicho kitu, au ma'dhunan lahu fihi, au ni mwenye kupewa idhni katika hicho kitu. Mmiliki amempa idhni, kaniuzie bidhaa hii kwa bei fulani au kwa bei iliyoko sokoni, akamfanya ndiyo wakala wake katika hili, akauze kwa niaba yake. Wa huwa, na hali ya kuwa huyo muuzaji mwenye kumiliki au huyo aliyepewa idhni, balighun, ni mtu alibaligh, rashidun, mwenye matumizi mazuri, mwenye uongofu. Yani hapa rushdi inakusudiwa yule mwenye matumizi mazuri katika mambo ya mali, kashafikia uwezo wa kujua masala ya mumakasa na mengineyo, kubageni na watu, kujua biashara, kuna faida, kuna hasara, anajua kuendesha biashara, rashid. Kwa rushdi iko kwake, kwa maana kwamba ikiwa mwenye kumiliki mali sio baligh wala sio rashid, haitafaa yeye kuuza. Au huyo anayeuza hata kama amepewa idhni, kama hajafikia kiwango hicho cha kufikia baligh na wala hajafikia katika rushd, haitafaa kuuza wala kununua, kwa sababu masala ya bei ndani kuna mukhatara, alafu mtakuja kulaumiana. Kwa hiyo hii ni sharti ya kuwa mmiliki au muuzaji ni mmiliki wa hicho kitu au amepewa idhni na mmiliki, kwa maana ya kwamba haitafaa mtu kuuza kitu ambacho si haki yake. La tabi' ma laysa indak, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama fi alhadith as-sahih inda at-Tirmidhi, hadithi sahihi ameipokea al-Imam at-Tirmidhi, anasema la tabi' ma laysa indak, usiuze kile ambacho si chako. Kitu si chako utauzaje? Wauza shamba ambalo si lako, wauza nyumba si yako, wauza ardhi si yako, wala hukupewa mamlaka ya kuuza kitu hicho. Na sababu za umiliki, kumiliki mali ziko kwa njia nyingi. Ima mtu alinunua akawa amemiliki kihalali, au amepewa, kama ni mwanamke amepewa mahari, ni haki yake ile, au dia, au mtu amemiliki kwa njia ya kupewa. Ulimpa mtu kitu, bwana, nimekupa ardhi hii, jenga hapa, ni yake, hiba. Isije ikafika wakati tena wajukuu na vitukuu vyaje wasema, ah, wewe ulipewa tu. Ukipewa ndio chako, ila kama umepewa kwa mkataba kwamba nimekupa kwa muda wa miaka fulani, au nimekupa hapa mpaka ukifa tu basi miliki umeondoka. Pia kuna taratibu zake. Lakini ukishamwambia mtu nimekupa hiki chako, akipokea tu chake hicho na watu wake watamrithi. Huo ndio utaratibu wa Kiislamu. Kwa hiyo huyu amemiliki kwa njia hiyo, au amepewa sadaka, au mtu amemiliki kwa njia ya mirathi, amemrithi baba, babu na wengineo, ni yake. Kwa hiyo ikiwa amemiliki mali kwa njia hiyo, ana uhalali wa kuuza, akiwa ni baligh rashid, ni mwenye aliyebaligh, ni mwenye matumizi mazuri, hajazuiliwa na sheria katika matumizi yake, si musrif, hajafanya israfu wala ubadhirifu. Kwa hiyo haya ni katika masharti muhimu ya biashara. Yakikosekana masharti hayo, na biashara nayo haiko. Falyuadhdhin muadhdhin.